Tusalimie tena. Aha. Wanawake, jeshi kubwa. Ehe, kanisa langu, EAGT yetu, habari njema kwa wote. Piga makofi na vigelegele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio salamu ambayo tumekuwa nayo tukisema kila wakati, lakini pia ni salamu ya kanisa letu la EAGT, uwe mwanaume uwe mwanamke. Kwa sababu hiyo basi, ili kuipa nguvu salamu yetu, ninaomba kanisa tutasimama ili tusalimiane kwa salamu yetu hii kwa sauti kubwa na hata mtu wa nje aisikie. Amen. Kanisa la Kisewe, kanisa la Kisewe, kanisa la Kisewe. Basi sema makamanda wa Yesu, kanisa la Kisewe, kanisa la Kisewe. Ehe, kanisa langu, EAGT yetu, habari njema kwa wote. Vigelegele. Yes. Mgeukie mwenzio mwambie habari mbaya. Ujumbe wangu nasema habari mbaya, bad news. Bad news. Bwana Yesu atusaidie sana. Bad news. Amen. Habari mbaya ni mbaya tu, zinafurahisha. Unazifanyia sherehe, si ndio? Habari mbaya ni habari mbaya tu. Hili ndio somo langu. Amen. Ili utulize mawazo yako, tujifunze kile ambacho Mungu amenipa nikueleze kwa habari ya habari mbaya. Habari ambazo kimsingi hakuna anayetamani kuzisikia wala kusimuliwa wala kuziona. Hivi tu hapa naongea, kila mtu anasema hivi, naandikaje habari mbaya? Andika. Kwa sababu kitabu kile cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 1 kinaelezea habari mbalimbali. Na pale katika Mhubiri huwa anaelezea habari nzuri na habari mbaya. Lakini iweje tusimulie tu habari nzuri? Aha, na hizo mbaya tuambizane ili tujue kwamba nazo pia zipo kwa ajili yetu. Maana Mungu ameumba siku ya ubaya kwa siku ya ubaya. Mungu asaidie sana. Unaweza ukavuta hisia zako, ni habari mbaya zipi ambazo uliwahi kukutana nazo? Whether unakumbuka au umesahau, lakini ninajua kwamba hakuna aliyepita mahali pagumu pa habari mbaya halafu akapasahau kirahisi, si ndio? Mungu Baba, ninapolileta somo hili katika masikio ya watu wa Kisewe, ninaomba likapate kibali, tukalipokee, tukajifunze kitu hapo, ukatufundishe kitu hapo katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Somo hili ni lile ambalo linabeba shuhuda za mambo yetu. Naomba nianze na mimi binafsi. Unaniona? Nimepita katika maeneo fulani magumu sana. Leo tu penyewe tumeingia kwenye maji na bodaboda wangu. Tulipoingia pale nguo yangu ikaloana maji na kiatu kikapotelea kimoja mtoni. Sasa kulikuwa watoto wengi wanaogelea pale mtoni. Nikasema kiatu changu, kiatu changu, kwa sababu nilikuwa nimekishika mkononi. Halafu kimoja kidumbukia, wakaanza kupapasa kwenye maji mengi, baadaye wakakipata. Mpigie Yesu makofi. Hivi leo ningehubirije kwa mfano, ningehubirije hivi? Kiatu kimeachwa mtoni. Bwana Yesu asifiwe. Mtasema sasa yule mama kilema, yule mama imekuwaje? Au fashion. Au fashion. Wadada kuna fashion hapa? Wababa kuna fashion hapa? Wala sio fashion mwenzangu. Yalinikuta huko. Akaniambia mama, tukitaka kurudi hapa ni mbali. Nikamwambia halafu nimechelewa ibadani. Akasema basi tupite hivyo.
Lakini haina shida. Amen. Kiatu changu nimekipata, lakini pia nguo yangu imeloana, lakini pia nguo yangu imekauka. Akaniambia kwenye pikipiki tukipanda itakupiga upepo kama iko kwenye henga. Inapigwa na upepo mpaka tukifika kwenye lami imekauka. Nikamwambia haina shida, hata sipokauka nitahubiri vile vile. Jamani, Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni ya leo leo, habari mbaya. Mwaka fulani nikiwa tu mama mwenye EAGT safi, nikapata changamoto ya sehemu hii. Umeiona eh? Yaani unavyoniona hivi hapa ni muujiza mkubwa. Hili ziwa lilikuwa mithili ya kisado lile. Kisado, unajua kisado kile cha lita 4? Hebu imagine kwenye kifua hiki alafu uongezewe kisado la lita 4 ukubwa ule. Kwa maana kifungashio mpo mama mpo? Kifungashio gani kingefaa? Hakuna. Sawa? Mume wangu yeye ni daktari. Yuko hospitali ya Moi kule Muhimbili, hospitali ya Moi. Tunaelewana eh? Basi nikapelekwa kule na wakanipa first priority kuangaliwa kwamba kuna shida gani kwenye hili ziwa. Kufika pale ule ukubwa wa lile dude, make sio ziwa tena, dude. Amen. Ilikuwa kubwa. Halafu ukiliangalia kwa macho ya nyama haya, maana hapo tena hakuna aibu, unafungua tu kifua wanaangalia. Mficha maradhi. Basi na mimi nikamwambia onyesha, nikawaonyesha. Ilikuwa gumu kama hii madhabahu fulani ilikuwa ngumu. Haibonyezeki wala hainini. Mimi hapa nataka nikwambie habari mbaya. Baadaye wakaniambia nenda kule nje pharmacy ukalete sindano. Wakanipa risiti fulani hivi, nikamwonyesha famasia, halafu akanipa kilichoandikwa. Natoka kule nje nakutana na rafiki yangu mama mchungaji kwa nyumba. Nakutana naye ananiambia, witness, mbona uko maeneo haya? Nikamwambia, si unaniona? Maana hapo tena sina fashion ya kuvaa nguo kama hii. Mimi ni madela tu, madela tu. Nikamwambia mwenzio naumwa nini? Nikamwambia tiguse tu hapa. Akasema mama, mama, mama. Hey. Na mimi nilikuwa tatizo kama la kwako. Na unaponiona hivi mimi nishatibiwa, lakini nimekatwa maziwa yangu yote. Lakini kimwangalia ni kama amevaa ana maziwa. Akasema hapa nimevaa sidiria ya sponge. Akaniambia chungulia, chungulia. Mwenzio nikachungulia, tukachunguliana na yeye. Tulipochunguliana mwenzangu, ukweli, yani panga limepita hapa pa. Yupo kama baba, kama mlivyo. Lakini amefunga sidiria ya sponge na imemsitiri atembee vizuri. Niulize, niko tayari mimi kurudi Muhimbili? Nikasema siendi. Nikaelekea kwa famasia, akaniambia mama, chukua hii mpelekee daktari wako. Akanipa sindano likubwa kama la ng'ombe. Nikamwambia hili si la ng'ombe, hili ni kubwa, ni siringi likubwa. Akasema hapana, sio la ng'ombe, mpelekee. Nikamwambia hapana. Akasema nani anauma? Nikamwambia mimi. Ila nikamwambia nije hapa. Akasema mpelekee. Nikitaka kuondoka mume wangu ananisubiri ndani. Nikitaka kuondoka utamwambia Bulube yuko wapi mke wako? Nikasema sasa nafanyaje? Nikasema naenda. Nikafika nikamwambia baba nimekuja. Nafika pale nimeandaliwa kiti ambacho kile kiti ukikikaa kile kiti, yani ni kwamba unadumbukia. Unadumbukia nikikaa hivi kile kiti kwanza unapanda kwa ngazi. Unafika unapanda ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, unafika hapa juu ndio unadumbukia. Ukikaa kinakuishia maeneo haya. Wakaambia mama kaa hapa. Nyuma yangu wakazunguka kama watu wanne. Wanne. Wakamwambia Bulube, unaweza ukasubiri kuangalia kinachoendelea au ukakae nje. Akasema mimi natoka nje. Wewe ungesemaje? Wa kwangu akasema natoka. Mungu atusaidie sana. Hakutoka nje. Hivi ananiachaje mle ndani? Baada ya hapo wakachukua kama nini? Kama salt tape, sio salt tape jamani, sio salt tape. Yaani ni mikanda fulani hivi ya sponge ambayo wanaibana hivi, wanaibana hapa. Wakafanya hivyo, akaniambia mama usiogope.
Tunataka kufanya kipimo hapa, tuangalie nini kilichoko huko ndani. Habari mbaya. Basi mimi wakasema, kwa hiyo hatukuchomi sindano ya ganzi, lakini inauma, ila ni kazi. Nikaambia, mwingine akaja akanikandamiza hapa, mwingine hapa, kama unanipikitu fulani si ndio? Kama unanitia moyo si ndio? Akaja sasa yule mwingine mwenye koti jeupe akasimama mbele yangu, akaanza kuliangalia, kulibonyeza, liko gumu, sindano inapitia wapi? Kwa hiyo ile syringe yote iingizwe humu ndani, halafu afanye kama pampu ya baiskeli unapojaza nini upepo, tunaelewana? Ili watafute kitu gani kilichoko ndani, na wanapoingiza ile sindano kule ndani wanaitembeza huku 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 huku, wanakuta huku huku. Mungu asaidie sana. Mama akasema bila gazi, bila gazi. Basi maumivu yalikuwa ni makali makali, wakivuta inapanda kama sindano inavyofyonza sindano, si ndio? Au kama unavyovuta damu alafu inapopanda, anaangalia kipimo cha ile syringe na kinachotoka huko ndani kifikie kipimo fulani, ili waende wakaoteshe, waende wakaangalie. Wakati huo nina masemina kama yote kama unavyoniona. Mungu atusaidie sana. Lakini ikafika wakati sasa siwezi tena kwenda, kwa sababu hata kutembea siwezi kutembea namna hii, natembea hivi kwa sababu nimezidiwa uzito na hili dude. Limenizidia mpaka nanipindisha kiuno. Zito. Kwa muda mwingi natamani nikae chini, halafu ni kama nipate relief fulani. Ushuhuda huu sio wa mwingine, ni wa kwangu mimi, witness. Tunaelewana? Habari mbaya. Lakini baada ya hapo wakaenda wakafanya madawa yao, vipimo vyao, uchunguzi wao, nikapewa dawa. Yaani mpaka hapa niliposimama kwamba niliponaje kwa dawa gani mimi sijui, ila ushuhuda nilio nao ni kwamba sijakatwa maziwa yangu, haya ni ya kwangu OG. Bwana asifiwe. Haya ni ya kwangu OG. Mama mchungaji ashachungulia, ameyaona. Bwana asifiwe sana. Ule msadolini wote uliondoka, na wakati ukiwa kama sadolini, sura ya ile dude ulikuwa kama vile chungwa ambalo na zile dimple zingine. Unajua chungwa eh? Lote lilikuwa hivyo, halafu gumu. Wakasema kansa hiyo, wakasema kila mtu alisema la kwake. Lakini ninachotaka kuambia mtu wa Mungu, Bwana Yesu aliniponya. Akaniponya. Sababu ya kuniponya ni kwa sababu alikuwa anaangalia hiki chombo cha Bwana, jembe la Bwana hili. Unajua mimi ni jembe la Bwana eh? Natoka Kitunda nakuja hapa, nakaa huko nyuma nasubiri washirika waje, hawajafika. Nimeacha shughuli zangu, nimekuja huku kwa ajili ya Bwana. Unadhani Mungu atanichukuliaje? Niendelee kuumwa? Hapana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini kama haitoshi, siku moja niko kanisani kama hivi, ninaendesha, mimi ni mwalimu wa kwaya, nikaendesha mazoezi ya kwaya, tukaimba ile tunafanya maombi ya kufunga, huwezi amini, nikasikia kitu kilikata hapa mguuni hapa hivi, kikali kikali, maumivu makali makali, nikaanguka chini, yani kama nimekosa nguvu fulani. Sasa watu wanasema amen, wewe iko chini, nimenyosha miguu huku nikigulia maumivu makali. Nikasema ni nini hiki? Sikuweza kutoka pale chini, niko kanisani na sikuwa na umwa na sikuwa na historia yoyote. Nikatoka pale nikamwambia nisaidieni mninyanyue nikeshe kwenye benchi. Hata kunyanyuka siwezi, maumivu sijapata kuyaona yale. Wakashika mingine miguu, wengine mabega, wakanyanyua, wakanipandisha kwenye kiti nikakaa. Mguu unaona kama unavimba, unaongezeka. Nikasema ni nini hiki? Nikamwambia tafuteni fimbo, wakachomoa fagio la kufagilia nje, wakanipa jaribu kutembea, sikuweza. Tukatoka hapo nikapiga simu, ikaja gari hapo nje ya mlango, nimebebwa na wanakwaya. Nikaingizwa kwenye gari huku akinivuta, maana mlango hauwezi. Nikafika nyumbani kwangu. Kufika nyumbani kwangu akasema, ha, kwani nini shida? Ninabebwa naingizwa ndani.
Ule usiku hatukulala nyumbani kwangu, ni usawa moja kwa moja wapi? Muhimbili. Kwa tukafika Muhimbili usiku. Kufika pale wakajaribu kupima nini, wakasema hawezi kutembea, nikapewa magongo ya hapa na hapa. Kwa hiyo nikawa natembea sasa na magongo. Na magongo. Huko pia nimepita. Habari nzuri, habari mbaya. Mbaya. Mungu asaidie sana. Lakini atukuzwe Yesu. Ule mguu nililala Muhimbili pale kama siku mbili, baadaye nikarudi nyumbani. Lakini nini kilisababisha mimi sijui, ila Bwana akaniponya. Bwana asifiwe sana. Si hivyo tu, nikiwa na ujauzito mtoto wangu wa pili, mimba miezi kama 8-9 kule na kwenda, nikawa nimeteleza kwenye ngazi nikitoka kwenye huduma mahali kosa, nikapelekwa tena Muhimbili. Hilo ni tukio lingine. Nikapata na ile magongo ya hivi, na wakati huo sasa ninatembea na magongo nikiwa na ujauzito wa miezi hiyo 8-9. Natembea. Wakaambizana, kwa nini tusifanye operation tukamtoa huyu mtoto ili tukamuokoa mama, maana hataweza kutembea na magongo na ujauzito huu. Mwingine akasema hapana, tumwache akae nao tu ili awe na bed rest fulani na uangalizi. Habari mbaya. Ikabidi nikubaliane na ile jambo. Nikatembea na ile magongo na tumbo langu, nikasema Mungu nisaidie, hili gongo likiteleza na tumbo hili sijui itatokea nini. Atukuzwe Yesu. Baada ya wiki mbili nikapata uchungu, nikaenda Muhimbili nikajifungua salama. Ilikuwa ni saa 11 alfajiri. Madaktari wa zamu ya usiku Muhimbili walinizalisha. Lakini baada ya pale, huwezi amini, sikutoka pale leba. Wanawake mnaelewa, once unapojifungua ni kwamba unatoka, si ndio? Ikafika madaktari wa usiku wakazalisha, asubuhi wakaondoka, wakaniacha pale pale. Ikafika usiku wakaingia, wakaambia jamani, mama amejifungua lakini placenta imekataa kutoka, kwa hiyo tunasubiria. Nikawa nimebleed sana mpaka nikawa sina tena hata nguvu ya kuona. Kwa hiyo kutolewa mile pale ilikuwa ni jioni, wakidai kwamba apelekwe theater tukampasue tu ili tutoe ile placenta kwa operation. Maana mkono unakwenda wapi? Kinywani. Hakuna pesa tamu kama pesa uliyoitabikia wewe mwenyewe. Lakini leo nimemwambia kaka yule, naomba tununulie soda. Kesho kutwa nina hamu ya chips jamani, anatoa Fred. Kesho kutwa, yaani kuna kitu nakitaka lakini sina uwezo, naomba unisaidie. Yaani unakuwa unazungukia tu watu, wakikugundua utatolewa bado. Msifanye hivyo. Mtu afanye. Wakati wa sadaka mashemasi kaeni kule nyuma, mstari mmoja baada ya mwingine, halafu muone mtu aliyekaa katikati peke yake ambaye ameingia kanisani na hana sadaka. Sio kiroho, ni kumfanya Mungu mwongo. Unasema kwamba usiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Umeingiaje? Umeingiaje? Huna sadaka. Na Biblia inatukataza. Mungu asaidie sana. Halafu kisikia semina hawaendi. Mimi niseme tena kwamba mimi naondoka. Amen. Na kwetu Ilala, namshukuru Mungu, mama nimemaliza. Lakini yote katika yote, nikupe andiko langu la mwisho la mwisho la mwisho kabisa, kitabu cha Warumi. Warumi mlango ule wa 13. Amen. Hii ndio salamu ambayo ninaiacha kwenu kutoka kwetu Ilala. Salamu hizi wakati nakuja kwa asubuhi nikiongea na mkurugenzi wangu Mama Bia Sibila, alisema niwasalimie sana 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 watu wa Kisewe Mbande. Semeni amen. Ukweli ilikuwa atafute siku moja tuambatane naye kuja hapa, lakini ikashindikana. Siku zote Maandalio ya moyo ni wanadamu, ila iko siku Bwana kupa neema tunaweza mkamwona hapa. Salamu zake ni katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa 11 mpaka ule wa 14, nitasoma hapo. Inasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu uko karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, wala si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi wala wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Mungu wa mbinguni awabariki. Hizo ni salamu zetu kutoka jimbo la Ilala. Mkurugenzi wangu Mama Abia Simbira amewasalimia sana, na mimi katika mengi ambayo tumeongea niseme kwamba niwatakie kazi ya Mungu njema. Nitakapo kuja mara nyingine ama nitakapouliza nisikie kwamba pia kanisa limezidi kuongezeka na kazi ya Mungu inaendelea. Idara tuwe na malengo yanayotekelezeka, tusiwe na zile nadhiri tunazozitoa halafu hatuzitimizi au hatuziondoi. Tunaelewana? Natamani kuona mabadiliko kwa wanawake walioolewa, kwa sababu tuliona mahali tulipokwama na tunajikwamua sisi wenyewe. Ni mengi ambayo tumejifunza kwa siku zote hizo ambazo tumekuwepo mahali hapa. Ninaamini kama tutatendea kazi, Mungu atakuwa pamoja na sisi. Ninaondoka kama nilivyokuja. Amen. Naondoka kama nilivyokuja. Nilimkuta baba mchungaji mbele na mama mchungaji mbele, wameendelea kufanya kazi mahali hapa kwa miaka yote, na hata Bwana kulizidisha kanisa mpaka kufikia mlikofikia. Hawa ndio wazazi wenu wanaowapenda, wanaowalea, wanaowajua. Mimi mtu wa kupita njia tu, nitabaki kuwaombea. Mungu wa mbinguni awabariki. Asante mama mchungaji. Can you imagine? Wakasema this woman is just like a dead body. Ni kama tayari amekwisha kufa, maana since saa 11 mpaka saa 11 jioni placenta haijatoka. Nategemea kuna mtu hapa, na kweli sikuwepo. Lakini wakabishana pale, wakasema hapana. Mwishoni daktari mmoja akasema tumuite daktari mmoja. Hizo taarifa naambiwa sasa na wale ndugu zangu. Amen. Baadaye nasikia akaja daktari mwingine, wakasema kama ni wakufa ameshakufa, tujaribu tu kuitoa kwa nguvu bila kumpasua tumbo lake. Walichokifanya ilikuwaje? Lakini ilitolewa majira ya saa 1 saa 2 usiku, kitu ambacho wanawake mnaelewa kwamba sio kitu cha kawaida, na huyo mtu asingepona. Lakini bado hiyo muda anatolewa pale, wakasema huyu huwezi kumpeleka wodini, nani atampokea mtu ambaye amekufa? Mwacheni aishirie hapa hapa leba. Nikarudishwa tena pale pale leba kwamba akae tena hapo ili nimalizikie. Mie huyu. Mimi wakati huo mimi sijui. Kwa hiyo pale Muhimbili kulikuwa na mjomba wangu yuko pale, mdogo wangu wa tumbo moja yuko pale, halafu shangazi yangu yuko pale. Kwa hiyo kulikuwa na watu tu wa kuingia theater any time na kuangalia, je, ni kweli huyu mtu yuko hai au ameshakufa? Lakini niseme kwamba Bwana akaniponya. Saa 8 za usiku natolewa leba, napelekwa theater ghorofa ya 3 juu. Placenta limetolewa, naonekana mimi kuna uhai, tumtoe hapa tumpeleke wodini. Naongelea habari mbaya.
Mungu atusaidie sana. Mchezo haukuishia pale. Maana nilimwambia Mungu kitu kimoja. Wakati najifungua nilikuwa na ufahamu wangu, lakini wakati naendelea nilisikia sauti kubwa ikiniambia omba unakufa. Na nikawaza kwamba anayesema ni nani, nikaangalia kushoto kulia, sikumwona mtu. Lakini nikajikuta kasema, kumbe niko Muhimbili. Nikamwambia Mungu, nikawa na ufahamu wangu, nikamwambia Mungu, na kwa nini nife? Na kama ni wakufa, nipe miezi mitatu nikakuona huyo mtoto ambaye walimchukua wakampeleka huko malezi. Nimuone miezi mitatu nikae naye. Halafu kama ni wakufa baada ya mwezi wa 4 niondoe, nichukue. Baada ya hapo nikafunga mdomo wangu kimya, sikuongea tena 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 kabisa. Mwanangu huyo amemaliza masters ya monitoring and evaluation. Huyo kijana, pigie Yesu makofi. Ni kijana ambaye ana miaka karibu 27 sasa. Huyo ambaye alijifungua kwa shida na taabu hiyo, yuko mzima, msomi mzuri, bado anatafuta kazi. Mungu ampe kazi.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nikasema mimi huyu tangu mtoto nimewashuhudia wanawake, historia yangu ninaijua tangu nikiwa Sunday school, nilikuwa naambia wanawake kwamba nilikuwa mtu wa nyumbani mwa Bwana, mtoto aliyekuwa anapenda kukaa nyumbani mwa Bwana, kufagia, kufanya ambacho kiko kwenye uwezo wangu, kupiga deki.
Diabe.
Kwa hiyo ile roho ya utumishi ndani mwangu haijaniondoka mpaka sasa hivi ninaelekea miaka 60 unavyoniona hapa. I'm approaching 60 years. Naonekana dada, naonekana bibi. Wewe utaonekana bibi, utanikuta hivi hivi, navaa kiatu kirefu na nguo kama vile napendeza, kwa sababu namtumikia Bwana. Pigie Yesu Kristo makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoongelea swala la kumtumikia Bwana, amen, ni mahali ambapo mtu wakati mwingine haelewi anachoambiwa na mchungaji, anachoambiwa na mama mchungaji, anachohimizwa kukifanya. Tunakwenda kinyume na maandiko. Biblia inasema kwanza utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ungejua dili, mwambie mwenzio dili la wewe kuishi, ya wewe kufanikiwa, ya wewe kuinuliwa, ya wewe kupata umasikini, si mseme basi kama mna midomo. Unamwambia huyo, amen, mwambie kama ungejua hili dili. Ninashangaa eti mtu anasema cheza buku buku nitakubukua. Utapeli tu mkubwa ule. Kama kuna mahali ambapo patakutoa ni kwenye madhabahu hii. Mahali patakapokutoa ni katika kumtumikia Mungu mahali hapa. Mahali ambapo unasema nitakutumikia Mungu mahali hapa, kwa akili zangu, kwa nguvu zangu na kwa muda wangu nitajitoa dhabihu kwa ajili ya Bwana. Hilo ndio dili la watu wa Kisewe ninalowaachia. Wakupiga misele mwacha apige misele, lakini yeye ambaye amevumbua kwamba kuna siri ya kufanikiwa kuinuliwa kutoka kwenye madhabahu hii ni swala la kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hizi habari mbaya hazikuishia pale. Wakati nimeteleza na magongo yale na nimejifungua, wakaniambia sasa uti wa mgongo pale unakoishia. Unajua unaishiaga wapi uti wa mgongo? Si unajua unaishia wapi? Sema hapo. Amen. Yaani ile spinal cord inavyoshuka, kila mtu anajua katikati ya buttocks, sawa, inaishia hapa hivi. Sasa wakasema mke wako, mwambie Bulube, mke wako amepata shida kubwa na jambo mambo mawili. Wanamsomesha daktari wenzao kwa tatizo la mkeo, tatizo la Ujue kwamba hujafa hujaumbika Bulube. Namwambia mume wangu hivyo. Hujafa hujaumbika. It's a normal sentence, si ndio? Ni methali, si methali ya kawaida. Hujafa hujaumbika. Kwa hiyo tukubaliane kwa kutokubaliana kwamba namna ya kupatriti hapa ambapo pana shida, alipoanguka jigonga hapa mpaka ile spinal cord ambayo iko hivi ikakevu. Ilivyokevu, unafanyaje kuinyosha ili ile leakage inayotembea from there mpaka hapa iendelee kudischarge na kutembea kama kawaida, kwa sababu inaposhuka sasa ile discharge ikifika hapa, naongea kitaalamu zaidi ikifika hapa inatuama, inakuja hapa, hairudi tena kwa sababu tayari ime nini, pamepinda hapa. Kwa hiyo mkeo maisha yake atakuwa na kilema hiki. Ha, mwambie mwenzio, ha, yule wakati wanaongea nimekaa, tuko kwenye ile doctor consultation, mnaitwa in a private room, kwamba please, wagonjwa subirini, tuna issue na hawa watu. My God, yes, emergency case. Sasa tukatoka hapa, nikasema kuna kitu alichokuja sema, shika pale panapouma, shika pale, nami nikasema nashika hapa, si ndiko penye shida? Sasa mtashika kichwani, mtashika kiuno, mtashika pale. Mwambie mwenzio usilale. Sikia shuhuda hizo zinazokuuliza wewe, zinazokurudisha nyuma wewe, zinazokukatisha tamaa wewe. Kwa hiyo tukamwambia first alternative, baba kubaliana na huyu mtu kwamba ni kilema kuanzia sasa. Hawezi kuinama kupiga deki, hawezi kufua tena, hawezi kukaa kwenye stuli, hawezi. Jamani mie huyu. Kwa hiyo ya pili, baki tulipata baada ya darasa lile, tunaruhusiwa mwende nyumbani mkafanye maamuzi. Mrudi tarehe fulani mkiwa na maamuzi mliokubaliana. Mama Laki, hivi tunarudije? Nikasema haya. Alternative ya pili ni kwamba tutamfanyia operation kwa watalichana katikati ya hapa, sawa? Watayachana haya madude mawili huku na huku, yawe wazi ili wafikie kile kimfupa wa kinyoshe. Kwa hiyo mimi kipindi hicho chote nakwambia nitakuwa mtu wa kulala hivi, ili operation hii ikae miaka yote mpaka itakapounga. Mahali hapa pana mafuta, wanasema hapa haya manyama ni mafuta, vipi kuna manyama mafuta huko? Kwa hiyo huyu mama mkeo atakuwa analala muda wote, kama ni chakula analetea, kwa sababu operation imefanyika, nitakaa na wauliza nitakaa wewe. Kwa hiyo hata mtoa chakula mimi nimelala hapo chini eti nakula hivi. Can you imagine? Mie huyu hapana. Bwana Yesu atusaidie. Baada ya hapo wakasema operation hii sio shida, kwa sababu wewe ni staff wa hapa, itafanyika tena kwa wale mabingwa watamfanyia, na hata ikibidi kupelekwa nchi za nje tutampeleka, kwa vile ni mke wa daktari. Mie nafanyiwa dili la biashara, business, because it's the money. Hiyo operation ni kubwa na ni pesa. Daktari akianza kupitisha viwembe vyake, visu vyake, akiingia bingwa pale napata pesa kupitia mie. Aya. Wakamaliza wakasema nendeni. Nikachukua magongo yangu nikaondoka nyumbani, na nikaambiwa hutasafiri Dar es Salaam, hata ukiingia kwenye daladala asikae, kwa sababu akikaa kwenye daladala linapomrusha, likirusha, anazidi kukaumiza hata kakevu hapa.
Nikapatia bodaboda, tuko pamoja. Nikamwambia mume wangu tuondoke, twende. Tukafika nyumbani tukakaa. Nikamwambia rafiki, kwa maelezo yale mimi nikalianzisha. Nikamwambia mume wangu, kwa maelezo yale ya madaktari wenzako, unadhani una mke? Maana kama mimi nalala tu hivi, kuna wakati wa ubavu, kuna wakati wa chali, kuna wakati hebu niambieni, huyu mtu ana mke huyu? Nina faida kwake? Sifui tena nguo mimi, yake mtu akuwa kulala hapo. Nikamwambia tuingie kwenye maombi, Bwana anichukue. Tukakubaliana. Sina faida. I have to go. Nikakubali. Let me die. Acha nife. Hapo hatujarudi Muhimbili. Kwa hiyo tukienda kanisani mama, ndani ya gari nachukua sponge la kiti. Ule mtu wa kiti ule. Kwa hiyo tukifika kanisani tukishuka nashuka taratibu. Gari inaendeshwa taratibu, maana unakalia upande mmoja utapaumiza, ukikaa hivi utapaumiza. Mateso gani haya? Staili gani hizi? Nikasema mateso gani haya? Ukiingia mlangoni pale kanisani, watu washirika wote wanageuka wanaangalia, mama mchungaji huyu, mama mchungaji huyu anaingia hapa. Wakifika pale wananiwekea mto chini, halafu wananishikilia huku na kule, eti nishuke taratibu ili nisije nikapatonesha, basi mpaka zidi kukea. Hey. Nikaona kituko gani kwa washirika. Yaani mama pole, mama pole. Baba akimaliza ibada anasema jamani, wagonjwa tupite mbele, tupite mbele. Naambia na mimi nyanyueni, na mimi mgonjwa, ninyanyueni. Napita tena baba anaweka mikono, nimeshikilia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia habari mbaya. Sasa hizi shuhuda sio za kina Shadraka na kina Meshaki. Shuhuda za leo leo za watu ambao wanaishi na wanakuona ndizo zinazojenga, zinaleta somo. Sasa nikaambia hata mabasi ya mikoani asisafiri. Nikasema kwa hiyo hata nyumbani sitaenda kumwona mama yangu tena. Kwa hiyo anayetaka kuja kumwona Witness aje Dar es Salaam, halafu anikute nimelala na operation. Na operation ya hapa ni ngumu, halafu si rahisi kupona, kwa sababu hayo mafuta mpaka yaungike, yashikamatane, yashikane, huyu mtu arudi hivi inakuwaje? Na wakati huo sasa ina maana hata njia ya hapa kwa huduma ya huku inabidi ifungwe ili ipasuliwe hapa. Nikamwambia mume wangu tukubaliane, haturudi Muhimbili, turudi kwa Mungu, tumwambie Bwana yatosha, huyu mtu afanye nini? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikaanza kukataa yale masharti, nikasema haiwezekani, nikasema nitapiga deki, nitajaribu kuona, nikaona vinakwenda, nikasema hapana, nitajaribu kukaa kwenye kiti, nikaona inakwenda, nikakaa kwenye kiti kama hivyo, nikaona bado vinakubali, nikachukua hatua ya imani, nikayakataa yale yote walioniambia. Nikwambie hapa sijafanyiwa operation na hicho kidude, mwambie mwenzio kidude kimenyoka chenyewe, Bwana amekinyosha. Bwana Yesu asifiwe. Daktari hawajanichungulia mie huku, ila daktari mkuu Yesu amekinyosha. Mimi hapa napiga misele, natoka mikoani, leo niko huku napakia bajaji, napakia bodaboda, napakia magari. Nimeendesha gari kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, nimeendesha gari hivi. Unakaa kwenye kiti pale unaendesha gari hapa mpaka Mwanza, ni rahisi? Lakini nikasema Bwana, mimi ni mzima katika jina la Yesu. Tukatoka hapo, nikamwambia mume wangu kaa hapa tulia. Nikawa nimekaa hapa, nikamwambia mume wangu feel Piga moto gari, nenda. Nikapiga gari moto nikaruka zangu. Hivi ningekuwa mgonjwa ningeweza kupiga masafa marefu na gari kama na kidole bado hapo. Amen. Lakini aliyeniponya ni nani? Ni Yesu. Huyu Yesu si kama alikuwa anaponya miaka hiyo, hata sasa anaponya. Unapita kwenye shida fulani, unatianaje moyo na mkeo, unatianaje moyo mumeo, una jambo gani kumtia moyo mshirika mwenzako anapopita mahali? Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Mhubiri 12. Fungua kitabu cha Mhubiri 12. Biblia inasema kitu fulani pale. Amen. Habari mbaya. Kitabu cha Mhubiri mlango wa 12 mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, wala kabla hazijaja siku zilizo mbaya, zilizobeba habari mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla kurudi mawingu baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema. Rudi katika mstari wa kwanza, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Bwana asifiwe sana. Wakati tukiwa katika semina hapa, tulifundishana na kuangalia mambo makubwa ambayo Bwana ametenda katika maisha yetu. Sawa? Bwana amefanya mambo makubwa kama ambavyo nimesema, Bwana amenitendea mambo makubwa. Lakini kuna mtu baada ya kutendewa anasahau. Hivi ni wewe ambaye Bwana alikutendea hivi, leo uko hapa? Hivi ni wewe ambaye utushuhudia pale, halafu leo unafanya haya? Hivi ni wewe? Anaposema mkumbuke Muumba wako, anataka ukumbuke, ukumbuke kile ambacho Bwana amekufanyia. Kitabu cha Mika pale mlango wa 6 mstari wa 8. Nianzie ule wa 6 na kuendelea. Biblia inasema nimwendee Bwana na kitu gani na kuinama mbele zake, mbele za Mungu aliye hai? Je, nimwendee na sadaka ya kuteketezwa na ndama wa umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa na maelfu ya kondoo dume au makundi elfu ya mito ya mafuta? Je, nimtolee mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzaliwa wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? 8. Ewe mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoongelea kwa habari ya huyu Mungu, lazima tujihoji. Unapoamua kuja kanisani na kusema mimi ni mshirika wa mahali hapa Kisewe, lazima akili yako ijipange sawa sawa. Huyu akasema nimwendee Bwana kwa kitu gani? Nimtolee nini? Kwenye semina tulijiuliza maswali, je, tunaweza tukamlipa Mungu kwa yale makubwa aliyofanya katika maisha yetu? Tulifika mahali na kusema kwamba hatuwezi kumlipa Mungu, si ndio? Wangapi tunakubaliana kwamba hatuwezi kumlipa Mungu? Hatuwezi, si ndio? Hatuwezi kumlipa. Mstari wa 8 pale anasema, mwanadamu, sikia, Bwana amekuonyesha yaliyo mema, naye Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki, kupenda rehema.
Na kutembea kwa unyenyekevu, kwa hofu na Mungu wako. Kwa hofu ukijilinda usimkosee Mungu. Kwa hofu ukijilinda usije ukamkasirisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amekuonyesha yaliyo mema, naye Bwana anataka nini kwako? Anauliza pale mstari wa 7, je, kwa dhambi yangu niombe toba kwa kutoa vitu? Hata ukiingereza vitu vingi hapa kwa ajili ya dhambi yako, bado Bwana asingeisamehe. Mungu anataka moyo wa toba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, au kwa kosa langu nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza, mwana wa tumbo langu, nimtoe kafara. Dhambi ufanye wewe, halafu mtoe mtoto. Inahusu? Haihusu. Mungu asaidie sana. Dawa ya dhambi ni toba. Dawa ya dhambi ni kuomba msamaha. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Na kama ndivyo, kitu ambacho tunaweza tukakifanya na kumbariki huyu Mungu ni swala moja la kumtumikia. Mmesikia hamna ndogo wakati tuko wengi. Kanisa hili ni kubwa na lina watu wa kutosha na watu wa nafasi tofauti. Nimesikia hapa kuna dokta mwenyekiti wa kina mama, hongera dokta. Nimesikia kuna engineer fulani yuko pale. Nimesikia kuna mfanyabiashara yuko kule. Nimesikia kuna rubani yuko kule. Nasikia kuna mtaalamu fulani yuko mahali pale. Kuna mheshimiwa fulani yuko mahali pale. Na kwenye semina tulisema sisi wote ni matajiri. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hakuna ambaye yuko hohehahe hapa ndani. Ukiangalia tunalipa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho utakiona kwamba nikifanye mimi nimbariki Mungu ni kumtumikia. Bwana asifiwe sana. Vijana, mtumikieni Bwana. Sije nasikia mna moto, lakini moto wenyewe ni moto kweli. Kesho nikija hapa Jumatatu ya vijana, nimesikia matangazo. Kesho ni vijana. Kesho nikija hapa nitawakuta vijana. Wamama Jumanne nikija hapa nitawakuta kama mlivyojaa huko ndani. Kwa tusijisifie tu moto moto wakati wenyewe hakuna hata moto. Tunaelewana? CWI, tumtumikie Bwana. Kama ambavyo hatuwezi kumlipa Mungu, kadhalika hatuwezi tukamlipa mchungaji anayetuhudumia ndani ya kanisa. Ana kazi kubwa. Ameongea mambo mazito wakati nimekaa hapa mpaka nikasikia kutetemeka. Anasema sio tu mtumishi, sio tu mtu wa kusikia tu habari. Ninafanya uchunguzi, ninafuatilia jambo mpaka natoa maamuzi, nimejiridhisha. Pigie Mungu kwa ajili ya baba mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema nitawapa mchungaji atakayewafaa, na huyu ni mchungaji sahihi kwa kanisa lenu. Pigie Bwana Yesu makofi sana. Mna baba mzuri, mna mama mzuri, mna viongozi wazuri, mtumikieni Bwana. Bwana asifiwe sana. Habari mbaya. Mhubiri 3 mstari wa kwanza pale anasema kwa kila jambo kuna majira yake chini ya jua. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kukusanya. Hizo ni habari njema, si ndio? Ni habari njema, lakini kuna wakati wa kulia. Zimpate nani nyakati hizo? Kuna nyakati za kuomboleza, kuna nyakati za kukosa, kuna nyakati za kupungukiwa, ziko nyakati za kuishiwa. Paulo anasema nimejifunza mambo yote na wala sina shida kwa wakati wowote ule utakaonipata, maana Ninajua kupata, ninajua kukosa, ninajua kukusanya, ninajua pia kuishiwa, ninajua kushiba, pia ninajua kuwa na njaa. Bwana asifiwe sana. Hizo nyakati unapokutana nazo wewe mtu wa Mungu, na hasa nyakati mbaya, unahama kanisa. Unapokutana na nyakati kama hizo, unakimbia nyumba, unamtelekeza mke. Mama, unapokutana na hali mbaya, unaomba likizo kwa mumeo kwamba naomba likizo niende kwetu. Niliwaambia katika semina zangu kwamba ndoa haina likizo. Kwa hiyo baba, mama akikwambia naomba niende kwetu nikakae japo likizo ya siku 3 4, mwambie hakuna likizo katika ndoa, wewe ni wa hapa. Umewakumbuka wapigie simu. Bwana asifiwe sana. Na niliwaambia wanawake, na hasa wale ambao tulikuwa wote kwenye semina. Kwanza niwapongeze wa baba, wewe ambaye mkeo alikuwa kwenye semina, nikupongeze kwa sababu mkeo ametengenezwa, amenolewa, tumeondoa makando kando yote. Hutayaona. Maana tulikuwa na somo linalosema tunakwama wapi wakati tuna Bwana ametupa waheshimiwa. Kwa baba ningesikia miluzi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi wanaume kwetu sisi ni waheshimiwa. Na kama mmeo mkeo anakuona wa viwango vya chini, huyo sio mwana WWI. Na ili awe mke bora, mwambie nenda kwenye idara ya WWI. Nenda kwa mama, mwambie mama, huyu hataki kuja kwenye chama, nimfanyeje? Wanaokuja wote kwenye idara ya WWI wanapona, wanajitambua, wanaondoka katika ujinga na upumbavu wa kubomoa mazuri ambayo Bwana amewapa. Wanapata akili njema ya kujenga. Jamani, Bwana asifiwe sana. Naamini wanawake mlioko kwenye semina na mabinti hamtaniangusha. Ripota wangu ni mama mchungaji. Nitampigia simu na nitamuuliza, mama, hali ikoje? Hali inakwendaje? Mama unayaonaje? Wanaendeleaje wale watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 6, tunamsikia mtumishi wa Mungu Paulo akimwambia kijana wake Timotheo, chochea karama ile uliyopewa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Na mimi nikwambie mtu wa Kisewe, chochea karama ile ambayo Bwana amekupa. Kuwa mtu wa baraka ndani ya kanisa. Nakusikia mtu akisema amen. Mungu alipompa Adamu ile bustani ya Eden ilikuwa na kila kitu. Akamwambia uilime, uitunze, na vyote vilivyo katika bustani hii ni vyako, kula, isipokuwa. Hakuna jambo linalofanyika lisiwe na angalizo. Kwa hiyo mama, kama umemjua vizuri mumeo, kuna condition ambazo hataki uzifanye. Kuna angalizo. Na ukifanya jeuri ukazifanya, ndipo moto unapowaka ndani ya moto, ndani ya nyumba. Alafu anakuuliza, sikukwambia? Mbona umefanya? Mbona umefanya? Ndani ya ndoa yanapotokea sintofahamu, misunderstanding between two people, but it's not two, but it's one. Si ndio? Kwenye ndoa kwa tuseme watu wako wawili, tunasema kuna mtu mmoja. Na ndio maana Biblia inasema kwamba ampigaye mkewe huyu hana akili. Ete maana anaupiga mwili wake, anautukana mwili wake. Mwambie Mungu, nipe akili ya kuishi na huyu mwanamke. Hata Biblia inasema hivyo, enyi waume kaeni na wanawake kwa akili. Hata wa kwangu dokta anakaa na mimi kwa akili. Na niko hivi kwa sababu nina mwanamume anayenipenda. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wakati mchungaji anaongea hapa akimsifia mke wake Ana, Dr. Ana, Pastor Ana, Kanikumbusha kule kwangu. Real. I love Peter. Nampenda my husband. Mume wangu anaitwa Peter. Anaweza kaja amesikitika, mimi ndiye faraja yake. Namwambia Peter, cool down, cool down, namwambia. Unaisikiaje hiyo? Nimwambia umefika, tulia, nyamaza. Haya yanapita kama na jina lako yanapita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja nikawa nimekaa hivi, nilikuwa nataka kusuka nywele zangu mabutu. Amen. Nikachukua kiti nikamwambia Peter kaa hapa, na mimi nikawa nimekaa hapa. So nikawa namwambia pambio fulani, yeye akawa ananifunga mabutu. Nikamwambia Peter, my husband Peter, mume wangu Peter, mengine yatapita, yanayokutesa, yanayokuumiza, huku anachezea nywele zangu, huku anafunga nywele zangu, ninamnyeshea nyuzi namna hii, namwambia shika uzi, anashika uzi, ananifunga mabutu. Wewe. Nikamwambia you are everything to me, wewe ni kila kitu kwangu. I love you Peter. Nikawa namwambia, namwagia maua yake, namrushia maua yake, wewe ni kila kitu kwangu. Namshikashika miguu yake wakati ameweka hapa, huku anachezea nywele zangu. Wow.
Wewe kijana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nilimwambia kwamba anifunge nywele zangu?
Chukua video kwa.
Usione kama amekuwa bongolala, bongolala wewe.
Nachukua.
Unajua kwa nini nilimwambia anifunge? Ni kwa sababu ninayo maandiko yanayoniambia kwamba huu mwili sio wa kwako, ni mwili wa Peter.
Toa kamera. Hapana kitu chako. Wewe chukua video kipande chote. Yaani shoot huku. Shika tunatoa tu cha.
So anavyoweka vizuri, anaweka namna anavyotaka afanye.
Si usingewasha kabisa huku. Ungerekodi. Then shida nataka kipande.
Lakini pia inatupa nafasi ya kujuana zaidi.
Hata kama ungechukua kwa mkono kwa sababu dakika moja betri iko hapa hapa kabisa.
Lakini pamoja na kupigiwa pana, nendeni kwenye semina. You don't contribute anything, but you don't have. Unataka nini? Jana nilimwambia hata kama mumeo anakupiga kweli, nikisikia nitamwambia muongezee. Halafu kashtaki kwa mchungaji eti, oh, amenipiga, ameokoka kitu gani? Yeye ameokoka, wewe ndio hujaokoka mwanamke. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Swala la kumtumikia Mungu ni swala jema na la baraka. Sema amen. Utumishi unakupa viwango vya juu. Kumtumikia Mungu kuna faida. Hutabaki kama ulivyo. Mimi ingekuwa si issue ya kumtumikia Mungu nikajulikana, nisingekuwa appointed kwamba witi nenda Kisewe semina ya siku 5 ukaisimamie kule, ukaseme na wanawake kule, ukaseme na kanisa kule, ukamsikiliza mchungaji kule anataka nini. Bwana asifiwe. Na mimi nikasema nitakwenda, maana ni mtendakazi wa Bwana asiyekuwa na sababu ya kutahayari. Sina kurembaremba. Bwana asifiwe sana. Amen. Ile Ijumaa nimetoka hapa mama, nikafika nyumbani anichungulie kwamba vipi, are you okay? Nikamaliza pale nikawahudumia, pale, nikatoka hapo nikarudi kanisani nikaa kwenye mkesha. Bwana asifiwe. Amen. Na asubuhi nikadamka nikaenda kuuza maziwa. Jamani, maziwa, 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 maziwa. Mama maziwa, tuletee maziwa. Mimi nilikuwa kuna ng'ombe kule kwangu nauza maziwa. Kwa hiyo ninapeleka maziwa kwa wateja wangu, namaliza, napata pesa yangu na narudi ndani.
Bwana asifiwe sana. Nina shamba kubwa, yaani yamkini shamba langu linaweza kutoka huku mpaka kule kwenye barabara tulikoshuka kule, mpaka huko, mpaka huko, na hapa ndio nyumbani kwangu. Hasa imagine hapa pote unafanyaje? Kuna kulima, kuna mahindi, kuna mihogo, kuna kila aina ya kazi. Mikono hii inapalilia, mikono hii inapanda viazi, mikono hii inapalilia mahindi. Mama huyu anainama, hana shida tena, niko mzima, sina tatizo, ninafanya kazi. Ha. Yule mume ataacha kunipenda? Lazima anipende wale. Amepata bahati ya kunipata. Majira haya utapata mwanamke ambaye kila saa ameshika remote tu anaangalia chaneli ya chaneli gani, chaneli gani. Ukimuuliza, oh, tamthilia tuko ya season ya 10, halafu angalia vidole vyake kabandika mpaka kucha za kubandika. Huyo mwanamke unampeleka wapi kijana? Mtu wa sahihi unampeleka wapi? Mwachie hapa hapa. Eti anaimba sauti ya kwanza imenyoka, inanyoka. Kule ndani hatutaki sauti iliyonyoka, kule ni majukumu wewe. Tulifundishana kuwa mshirika bora. Nikamwambia vijana, ukitaka kutafuta binti bora, unampataje magotini? Halafu mwambie mama, baba, unamwonaje yule? Roho Mtakatifu atakufunulia. Aliyeshindikana kwa wazazi wake wewe utamweza. Alafu nimeshatangaza nimepata kazi. Pole. Lakini hongera, watapiga foleni, utanunuliwa soda. Utanunuliwa soda. Utaletewa handkerchief wewe, utaletewa shati. Wadada mpo? Si mlinikimbia wakati wa semina. Mimi nakwambia hivi, yaani au kanisani kwangu tunatandika mkeka kama jana pale. Tunakaa na mhoji maswali ya msingi. Hivi unafikiri kuolewa ni fashion? Kuolewa ni kazi eti? Kuolewa ni majukumu. Kuolewa is a commitment. Unadhani mimi nilikuwa siko committed as ninapomshuhudia sasa hivi hapa? Unadhani yule Msukuma si tungesukumana kila siku? Mimi mume wangu Msukuma dada. Msukuma, eh? Wow. Yaani Msukuma ninampenda. Najua kiuno chake. Nikipata suruali najua kiuno chake ngapi, urefu wa suruali yake ni ngapi, napenda najua mapigo yake. Halafu yes. Halafu ninampelekea. Najua anapenda maini roast. Eh? Halafu kuna yale ya sebuleni, lakini kuna mingine ya kule. Kule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tunza, kitunze ili kidumu. Fanya kazi ya Mungu, halafu fanya kazi, jishughulishe. Uwe kiongozi, jishughulishe. Uwe mke wa dokta, jishughulishe. Mimi ukiniona na yule mwanamume ambaye anapigwa saluti, bosi shikamoo, bosi nimekuja, bosi gari hii twende kazini, bosi, bosi ni kule akija kwangu mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Unataka kuheshimiwa, fanya kazi. Kazi ziko nyingi. Eti maisha magumu. Magumu kwa vipi? Unataka kanda mbili ununuliwe? Unataka kifungashio nacho ununuliwe? Wanawake tunakumbuka vifungashio. Wanajua vifungashio, onyesha hivi mikono. Kifungashio cha kwanza nataka cha kwanza. Kifungashio cha pili nataka cha pili. Kifungashio cha nne, hivi kweli vifungashio umri ulionao? Hapana. Hapana. Nasema hapana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Niseme Chapa kazi. Unataka kuheshimiwa? Fanya kazi. Fanya kazi. Hebu simama. Haleluya. Sasa nataka usimame pale ulipo, alafu tuende pambio kwanza, alafu tutaendelea na injili yetu. Simama kwa miguu yako. Mchungaji wewe kaa baba, kaeni madhabahuni alafu kaeni. Mimi nataka pige zoezi na hawa huko. Nataka nipige zoezi na vijana wenzangu. Bwana asifiwe sana. Haya, tunakwenda. Nataka kusikia tu. Fanya kazi. Twende. Aha, twende. Washa. Twende. Unataka heshima? Unataka kuolewa? Unataka kupendwa? Unataka kuwa somebody? Fanya kazi. Nasema fanya kazi. Kuuza matembele, kuuza matunda tunda, kuuza mboga mboga, kulima bustani. Fanya kazi. Kusuka nywele, kujipaka wa ulimwengu. Fanya kazi. Vijana wa kiume, watoto wa kike, mama uliyeolewa, kama kusukuma chapati, kama kuchoma mandazi, kama kuuza matunda, upate pesa, upate sadaka, upate zaka, upate michango. Fanya kazi. Amen. Naomba uketi. Hakuna kitu cha bure. Hata yule ambaye amepata kazi kule posta, wakikutembelea wambie wakati wa kazi, warudi tukutane Kisewe. Maana mtaanza kufanya kazi ya kwenda posta. Watu wanakwenda posta, anapiga simu, kwani kaka anaitwa kaka nani yule? Eh? Fred? Eti kaka Fred, ulisema kwamba posta sehemu gani kaka? Mimi fulani niko hapa, nataka kuja kwako. Kaka, utafukuzwa kazi. Wakati wa kazi fanya kazi, ambia pa kukutana ni wapi? Kisewe. Hata Yesu akawaambia mtanikuta Galilaya, mtanikuta Galilaya. Si ndio jamani? Galilaya yetu ni Kisewe. Galilaya kwetu ni mahali hapa. Wanawake tukutane kanisani, wanawake tukutane kwenye chama, vijana tukutane kwenye chama, wababa tukutane kwenye kanisa, watu wa Mungu tukutane kanisani. Kama ni maombi kanisani, kama ni mikesha kanisani, kama ni mambo kanisani, na kama harusi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakikisha unafanya kazi ndani ya kanisa. Wewe ni nani? Amen. Ndani ya kanisa unafanya nini? Si tunajuana? Tunajuana? Eh? Nje ya kuimba kwaya unafanya kitu gani? Hakikisha kuna kitu unakifanya. Tena kwa kujituma kwamba nataka kufanya kitu hiki. Asiwepo mshirika bongolala ndani ya kanisa. Kila mtu awe na kitu cha kufanya. Ndio kile Mtume Paulo anamwambia kijana wake, chochea karama ile ambayo Bwana amekupa. Usiwe mtu wa kujitenga tenga, jichanganye na wenzako. Wewe kila saa kucha zimekaa tu hivi, kila saa kucha unafanyaje kazi wewe? Unafanyaje kazi wewe? Mtu hapendi sura, anapendwa kazi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mithali 18.
Mithali 18. Nikukumbushe wewe ambaye unajitenga tenga kwamba si wakati wa kujitenga, ni wakati wa kujichanganya na wenzako. Ukisikia kuna semina, njoo kwenye semina. Ukisikia kuna ibada, njoo kwenye ibada. Ukisikia kuna maombi ya kufunga, njoo kwenye maombi ya kufunga. Acha kujidanganya na ubize. Wewe hujawa bize kuliko Waislamu. Wanafunga maduka yao, wanakimbia kwenye nyumba za ibada, wanafanya ibada tena mara 5 kwa siku. Wewe na kwako umeliacha tangu asubuhi na wateja hawaji. Na mimi nitamwambia Bwana, zuia wasiende pale, wapige wateja kofi wasiende kule, sababu wewe ni jeuri. 18. Ajitengae na wenzake kutafuta matakwa yake mwenyewe, kushindana na kila shauri jema. Mpumbavu hapendezwi na ufahamu. Tumeelewana hapo, si ndio? Ila moyo wake udhihirike tu. Madhara ya kujitenga, utakosa marafiki. Madhara ya kujitenga, madhara ya kujitenga, utakuwa omba omba, si ndio? Usipofanya kazi utakuwa omba omba kila siku. Nipe, naomba, ai jamani, nioneni huruma. Anayetakiwa kutuhurumia ni Mungu peke yake. Amen. Yeye anaitwa Mungu wa huruma. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Mungu wa huruma, si ndio? Anapokuangalia akakuhurumia, ataachilia kitu kwa ajili yako kama atakavyo yeye. Acha kujihurumia, mwache Mungu akuhurumie. Sema amen. Sema amen. Umekaa sasa umeshika shavu namna hii? Hapana, fanya kazi. Kila unachokifanya lazima Mungu akibariki, maana ameahidi kubariki kazi ya mikono yako. Unauza machungwa yatabarikiwa, unauza dagaa yatabarikiwa, unauza chochote kitabarikiwa, kwa sababu Mungu ameahidi kufanya nini? Kubariki kazi ya mikono yako. Mwambie mwenzio, unajishughulisha na nini? Swali la msingi sana. Muulize tena, unajishughulisha na nini? Yaani hata kama Frank si Fred akija binti akijilegeza huko, mwambie unajishughulisha na nini? Mwambie mimi niko tu kwa dada pale, mimi nakaa tu pale kwa shangazi, mimi nakaa tu pale na wasaidia kazi za ndani. Huo ni mzigo unapeleka wapi Fred? Kataa. Fred yupo. Wakaka mpo? Si mnipungie basi mikono jamani wakaka. Muulize unafanya shughuli? Wewe unadamka unakwenda kujichafua na magrisi kwenye magari huko, mdada amekaa nyumbani anaangalia TV. Unaongeza mzigo ndani ya nyumba. Si bora ulipokuwa bache, tafuta mtu anayefanya kazi atakayeongeza kipato cha familia, lakini usiongeze mzigo ndani ya familia. Hata kama na macho ya gololi, hata kama na mguu wa chura, huo ni mzigo. Kila msichana afanye kazi, mchungaji. Ndicho kila mtu anambia katika ile ya WWI. Tunakataa wanawake tegemezi, mabinti tegemezi. Mtu amesoma, anajua kusuka, anajua kufuma, anajua hiki, lakini kila saa mikono lege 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 lege. Wa nini huyu? Mungu asaidie sana. Mungu asifiwe. Mimi pale kwangu asubuhi nimedamka nikatoa miche ya papaya 10, nikapita kapiga mashina 10, nikapanda miche 10, nikaondoka zangu nikaja nyumbani nikajiandaa naenda Kisewe. Na niona niko Kisewe, lakini niko nimeacha miche 10 ya mapapai shambani. Nipigie makofi. Bwana asifiwe sana. Na maziwa nimeuza. Pigie makofi. Na nimetoka huko nimekuja huko, japokuwa sijawahi sana lakini nimewahi. Jamani, Bwana asifiwe. Ukiambiwa kufanya kazi usinune. Na nyinyi baba ambao mna wake ndani ambao mmewafuga, baki hao walikuwa ni kufuga sio kuoa. Mmeoa lakini mnafuga Hivi kweli baba hapo nyumbani anafanya nini? Anawanga? Umemfanya ndondosha ili kila wewe ufanikiwe. Hawa ndio wale akina mama once ikitokea Bwana amekutoa pa ghafla, analia kilio, nimekuwa mjane. Alikuwa anatafuta hayupo, hayupo, hayupo. Aliyekuwa analipa kodi ya nyumba hayupo, kaondoka. Hivi itakuwa mgeni wa nani? Huo ugeni mtafute mtu wa mgeni wake kuanzia sasa. Na kufundisha somo linalosema mjane ni mjane tajiri, mjane mtarajiwa tajiri. Mimi ni mjane mtarajiwa tajiri. Inasomeka, mimi ni mjane mtarajiwa tajiri. Mjane mtarajiwa tajiri. Yaani kwa mfano akaondoka Peter leo, wale watoto watakula bata tu. Tutakula maini, leteni kilo 2 za maini, kanunueni kitimoto leteni. Amenifundisha, hakunifungia ndani, hakunifuga. Jamani, sijui kama kuna maisha ya kuishi na maisha ya kuondoka. Akianza mwanaume inakuwaje? Akija mwalimu kukupa pole, tumesikia umefiwa. Jamani mwalimu, sasa ada itakuwaje? Ada watoto wangu, watoto wangu, ada. Aliyekuwa amelipa ada umeondoka. Hey. Akija mama mwenye kodi ya nyumba akiingia, jamani, hodi nyumbani. Mama, mama karibu, mama, mama kaondoka. Kaondoka. Sijui itakuwaje kodi mama. Kodi sijui itakuwaje. Mbaya. Sasa subiri 40 pite, mama huyo huyo atakwambia tafadhali niachie chumba changu, nataka kuweka mtu mwenye pesa. Ndio nashangaa, basi narudi kijijini. Nakwambia mimi sitoki mjini, siendi Usukumani. Siendi Usukumani. Nikaribu na ng'ombe sijui kwanza. Siendi Usukumani, sijaishi huko. Sitoki mjini hapa. Wana mpango kutoka mjini mama? Jiandae. Mimi sitoki mjini. Kwa nini usijishughulishe? Mimi nimesema hapa ni hela za kusuka usimpe. Hela za mboga usimpe, mwambie mama una mikono, nenda katafuta, acha niongee madhabahuni pa Bwana. Maana nachukia mwanamke goalkeeper. Ye kila saa nywele za hivi, 30,000 nywele, halafu ukiangalia nguo aliyovaa, kila kitu baba. Baba, nimeona gauni la shilingi 30,000. Baba, kuna ule msuko nimeuona. Baba, kuna shughuli kwa jirani tuna sare. Baba, baba. Baba. Jamani, baba si atapasuka masikio. Baba atapasuka masikio. Mpeni raha mtoto wa mwenzenu, naye ana mama yake. Sasa baba na wewe, leta pesa hizi hapa, za kusuka hizi hapa, za sare hizi hapa, za dela hizi hapa. Unagawa tu, unatoa tu, hujui kesho haupo. Unamwandaje mwanamke kuwa mjane tajiri mtarajiwa? Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, tujifunze kufanya kazi. Watu wa Mungu tufanye kazi. Wakipitisha sadaka, bahasha za zaka, tuone zaka, I mean bahasha ya jina lako. Amen. Tunaelewana? Kila mshirika wa hapa awe na bahasha yake ya zaka. Nataka kusikia mtu akisema amen.
Wa nani? Kuna kijana anataka kuchukua mzigo? Hapana, hata mimi nakataa. Dada akija kuniambia, mama, kuna kijana anataka kunioa, nitaanza na yeye kumwakia na kumwashia moto. Unafanya shughuli gani? Unajishughulisha na nini? Una miaka mingapi? Aha, hiyo simu yako ulionayo unaihudumiaje? Nani anakuwekea vocha? Ataniambia tu. Unavyopendeza hizo nywele, nani anakusuka? Ataniambia tu. Namuomba kaka Fred, mara namuomba kaka nani, mara mtu kaguswa. Na nyinyi mnaoguswa, gusweni basi kwa kazi ambazo mchungaji anatangaza mahali hapa na sio vinginevyo.